Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Yaani ni hatari. Mama, si mchezo. Yaani nakwambia nimesikia huko sitting room. Watu kama wameingia wizi nikashtuka. Lakini nimeshaenda kuangalia, hamna lolote yani.
Kwa hiyo bado baba umeshtua.
Ha, si afadhali wewe ulikuwa mimi nilikuwa niko usingizini.
Kwa hiyo ukataa kuchukua mjegeja wako.
Nakwambia nataka nitoe na nitoke na chombo nitoke nacho. Akiingia mimi narusha.
Hivyo mwanzo kumchekesha usiku mwema.
Hamna mwanangu, nafikiri mwana kweli. Unajua kuna haya nawe pia mwanangu, salama.
Usiku mwema bwana baba. Haya babangu.
We Muri, Muri. Urarike, naomba hela za bosi wangu niende kazini sasa hivi nachelewa.
Alafu wewe msichana, Nesi una matatizo ya akili. Sasa pesa za bosi wako na mimi vinahusiana nini? Chuchumaa mpaka uchoke.
Hey, Kurarike wewe unijui. Na Muri wewe ndio mwizi humu ndani, mwizi wa waume ya watu, wewe ndio kila kitu humu ndani, matukio yote ni wewe. Naomba hiyo hela sasa hivi.
Hivi unajua msichana unanitafuta muda mrefu sana.
Wewe Muri wewe usijifanye hujui Kurariki. Mimi jana nimekuja hapa na shilingi 150,000 ya kununua vitu vya ndani. Wewe ni mwizi humu ndani. Umechukua hizo hela sasa hivi. Unataka kusema nani kaziba? Ni wewe. Naomba sasa hivi fanya haraka nachelewa.
Wewe nilishakwambia usinizoee tena, usiingie kwenye anga za maisha yangu. Sijui unanielewa? Kama unaendelea kunitafuta kwa sasa hivi sipatikani. Sijui unanielewa eh?
Muri, hiyo ni shilingi 150,000, bosi wangu ataniua. Naomba hiyo hela. Muri, naomba hela ya watu.
Koku.
Hebu niache.
Nyie, Koku. Hivi nyinyi kwa nini kila siku mnapenda kulumbana? Amchoki.
Mimi jana bosi wangu amenipa hela ya kununua vitu shilingi 150,000. Mimi nimeweka pale, nimekuta paka karatasi tu, hela hazipo. Huyu Muri kaiba.
Muri. Naye kama umechukua hela mwenzio si umrudishie basi. Eh?
Ndiyo Muri. Kisitaarabu tu, wewe ni mwizi humu ndani, mume wa waume za mwanamke wa waume za watu, sijui nini, kila kitu ni wewe. Muri, naomba hizo hela mimi sasa hivi.
Bibi, sijachukua pesa ya mtu. Sawa?
Muri wewe unapenda matatizo kila siku lakini.
Sijachukua pesa ya mtu, niseme vipi mnielewe wewe msichana wewe msichana.
Umeichukua, mimi najua umeichukua, naomba ulete hiyo hela Muri, mimi sitaki.
Nyie
Sitaki.
Sijachukua pesa yako.
Wewe Koko, kuna nini?
Koko anasema mimi nimemchukulia pesa zake, sijachukua pesa yoyote humu ndani.
Ndiyo.
Jamani, mbona makelele mimi nimeshachoka. Yaani kote kwa kelele za kwenu nyinyi tu. Hivi nyinyi mna matatizo gani kwani?
Bibi aja, mimi bosi wangu tena alinipa shilingi 150,000 nikanunua vitu vya ndani. Nimeweka pale, huyu Muri amekuja ameiba yote. Unalikileta. Muri kaiba huyu mwizi.
Muli, hebu rudishie mwenzio pesa yake. Mbona una matatizo wewe, una nini kwani?
Sijachukua pesa ya mtu.
Wewe ndio mwizi. Humu ndani tunakujua.
Sasa sitaki masuala ya makelele. Wewe unaongea au huyu anaongea na huyu anaongea. Nani mkubwa ndani humu? Au mnajifahamu mnajua kuongea?
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Tena na wewe ingekuwa hela hiyo unaiona ina umuhimu sana, ungetafuta pa kuificha, na wakati unajua humu ndani kuna mwizi, unaiweka hela yako holela holela.
Muli, hebu njoo tuongee.
Lipa.
Njoo. Koku. Koku mdomo huo ulimponza kichwa. Hey, endelea tu. Kelele tu yani kelele mnasikika nyie tu.
Muli hela ya.
Ah.
We nisiongee, leta hiyo hela ni we.
Wewe Muli na chini Muli mbona? Wewe Muli mbona Muli mkorofi wewe Muli.
Wewe unaniniga,
Niache.
Muli mwachie mwenzio bwana.
unaniniga kuna mwacha ninige, mwacha ninige, ninige, ninige ya mwisho.
Ah. Muli hebu nenda. Hebu nenda kule ukamfuate Biaja.
Niache.
Na utailipa kwa hali na mali. Unijui mimi nimetoka Bukoba. Bukoba kwenye mandizi na majani na kalia, hiyo ni 150,000, utaiongeza itakuwa shilingi 300,000 kulaleka. Hivi unanijua mimi ko?
Muli hebu nenda basi.
Mimi ndio koku banza, mimi siibiwi kulaleki, ninakuroga. Kuroga penyewe sijui mimi hela ya bosi jamani.
Sasa utulie lakini Koku.
Yaani kibibi mimi siwezi kutulia. Wewe upo tu hapo umetandabara umelala, wengine hapa uko hii hela mimi nitaipata wapi? Ha? Hata ungekuwa wewe bora angechukua hata ka shilingi 10,000, sio kuchukua yote jamani. Ui.
Humu ndani kila siku afadhali ya jana.
Ulikajua. Aka kamuli aka yani kamejua kunikomesha mimi. Chukulaleki.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi za kazi?
Nzuri tu.
Sasa Zizi, jana niliongea na baba kuhusu Isabela. Akasema kwamba ataongea na mama, atamwambia Isabela kuhusu mshahara wake, sawa? Kwa hiyo kwa sasa hivi atakuwa anafanya kazi, anakusaidia. Sio anakaa tu ndani kama bosi. Vipi? Mbona umeguna?
Amna, niko sawa tu dada. Nilikuwa najaribu tu kutafakari jinsi ya mimi kufanya kazi pamoja na Isabela. Kiukweli dada, naona maneno yanazidi kuwa mengi sana. Yaani sasa hivi mimi yenyewe yani najitahidi sana kumkwepa nisiwe naye karibu kabisa.
Zizi, unamhofia nini? Kwa nini ndio alikuleta? Si nimekuleta mimi?
Ndio.
Eh, yeye ni kama wewe tu, na atafanya kazi kama wewe.
Sawa dada. Mimi nimekuelewa.
Haya, basi acha sisi tunaenda kazi na baba, sawa?
Haya dada, kazi njema.
Haya, baadaye uangalie watoto.
Haya, haya sawa.
He, mfuko nani kauweka tena? Mbona kuna hela huko? Ah, hizi zitakuwa za kina Sparrow hizi na ule mwanamke wake wamezisahau. Na hivi mimi sikufanya kazi jana, yani sijapata hata shilingi 10. Yani hapa hii imekula chua. Si wapi hata shilingi 5.
Chiko bwana. Yaani wewe unapenda kunichekesha sana. Hivi unajua mimi ninavyoishi na wewe? Nakuona kama mdogo wangu wa damu kabisa. Yaani tangu nimekaa na wewe naona mambo yangu yanazidi kunyoka hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu sipati kero kutoka kwako.
Nafurahia pia dada jinsi tunavyoishi. Nakupenda.
Nakupenda pia mdogo wangu. Baba. Shikamoo.
Mara jambo.
Shikamoo.
Mara shukuru jambo.
Jambo.
Mwanangu. Sijalala.
We.
Toka tulipokutana pale koridoni pale, sijapata usingizi hata kidogo. Kama nimekesha mimi.
Kwa nini sasa baba? Pole. Kwani hujapata usingizi?
Asha. Najua kwa sababu najua mwanangu. Labda pengine na uzee nao unachangia unajua. Unawaza.
Kweli lakini. Sasa inabidi ukimaliza kunywa chai ukapumzike mpaka upumzike tena.
Kwenda kubishia mwanangu. Yaani hapa nikimaliza kunywa chai, nikapumzika. Yaani kalale. Hapa niamsho kwa chakula.
Kwa kweli.
Baba, karibu chai.
Sasa mwanangu maji ya kuna mate.
Baba bwana. Sisi tunajua umeshanawa.
Mimi najua mezani nitanawa. Mimi sijua kama mnyinyi mna bomba jikoni.
Baba jamani, tumenawa huko bomba la jikoni, tumejua wewe ukitoka hivi unapita unanawa.
Sasa nyie ndo wapishi. Na mimi mpishi ninge jikoni. Na madam mtakunitoa ila hiyo.
Bwana basi, Chiku kamletea baba maji ya kunawa, maana sisi tushanawa.
Chiku. Asante.
Kiukweli mgosi, nimeshindwa kuvumilia. Ndio maana nimeona kabla sijaingia kazini nije hapa kuongea na wewe.
Haya, kuna nini tena? Haya, Dula amenitumia watu nini?
Wala sio Dula. Kwa hiyo umeona utembee na Tatu ili uniumize, si ndio?
Ha? So umetoka huko kote, najua umekuja kuzungumza vitu vya maana, unakuja kumzungumzia Tatu. Yaani kumuona Tatu ametoka chumbani kwangu na kwa sababu ameingia muda ule ule, ametoka muda ule ule. Eh? Wewe mbona mmekuona na nani na Dula mnatoka guest? Mmeenda guest sijui mnatoka sijui mmefanyaje. Mbona mimi sija wewe nimekuuliza ukasema ulikuwa sijui unafanyaje fanyaje, umenipa maneno zako saundi nikavumilia.
Kwa hiyo kwa kuwa unitaki basi umeamua ufanye vitu kama hivyo. Mimi najua Tatu hawezi kuingia tu mule bila sababu.
Sasa shani kuuliza swali. Kwani mimi nani wapenzi? Nilikutongoza? Kwanza mimi moyo wangu haujakuchunuku kabisa. Lakini naona unaendesha vitu kama ni wapenzi, eti unaumia mtima. Kweli mdogo wangu wewe unakosa kazi za kufanya, unaumia kisa mimi. Ha, mbona nakupa vidonge vyako afu unaondoka?
Karibu sana. Karibu. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi sana hivi? Kwema? Eh?
Yaani sio kwema. Sio kwema.
Nini shida?
Nimeibiwa hera.
Wamekuibia hela?
Ndiyo.
Wewe, hela hiyo wamekuibia vipi wewe? Wanakuibia ibiaje hela sasa?
Unakumbuka jana nilivyokuwa na ule mfuko? Ndani ya ule mfuko kulikuwa na hii karatasi na zile hela. Kwa sababu bosi wangu alikuwa ameniandikia vitu, akanipa na hela, akaniambia kesho nikienda kazini ninunue vitu naende navyo. Sasa leo asubuhi nimeamka kuangalia, nakuta kakaratasi, hela hazipo.
Kwenye huo mfuko kulikuwa na shilingi ngapi?
Kulikuwa na shilingi 150,000. Yote wamefanya fyu.
150,000.
Ndiyo.
Mimi nahisi jana tulipoenda kule kwa Kisu, itakuwa ile hela umesahau kule.
Hamuna, mimi hiyo hela sijaisahau huko. Nina uhakika kabisa 100% nilirudi nayo nyumbani. Sawa? Tena humo ndani kuna kamkono mkono, mimi na uhakika ni Kamuri ndio kameiba hiyo hela.
Okay, basi sikiliza, sawa?
Na ushahidi ni hapa karatasi. Hii bosi wangu aliniandikia vitu kabisa hapo. Umeona? Mimi hata sielewi.
Sio ngombe kitu basi baby, sawa? Wewe nenda kazini. Sawa? Wewe nenda kazini, acha mimi nitoke nifuatilie. Mimi nitaenda huko kwa Kisu kwenda kufuatilia. Sawa?
Sawa, lakini
Baby.
kwa kiswa hazipo, mimi na uhakika kabisa humo ndani humo ndio amenibia hizo hela. Yaani Siparo, mimi nimechanganyikiwa mimi. Nitamwambia nini bosi wangu yule mkorofi? Umeiba hela yote 150,000.
Wewe nisikilize. Maana nakwambia wacha wasiwasi. Acha mimi nikaangalie kule. Wewe umesema nyumbani. Acha mimi pia nikafuatilie kwa Kisu. Ama nitauona mfuko nitakuchukulia mfuko wako. Sawa baby.
Basi sawa, lakini hapa yani akili yangu haimo. Nimechomoka yote, yani nimechanganyikiwa mimi, bosi wangu ataniua. Siparo, ni shilingi 150,000 baby. Mimi nitaitoa wapi? Kamshahara kenyewe kadogo, hela iliyopotea kubwa kuliko hata mwili wangu. Haya.
Wewe nenda, wewe usijali. Mimi nitatoka tena kwa Kisu kwenda kuangalia. 150,000. Ah. Huyu Kisu huyu.
Haya, jamani kwema.
Mama
Salama, mbona hai hai wenzetu siwaelewi?
nimemleta huyo msichana wako, nimemrudisha. Nilivyotoka kwako ile jana asubuhi, Nikaenda kwenye mishiriko yangu. Narudi jioni namkuta huyu bibi. Namkuta yuko nje ananisubiri. Nilitamani nimfukuze, lakini nikatumia utu na ubinadamu. Nikamwacha alale. Leo hii ndo nimemleta kwako. Namuuliza umetoka wapi? Ananiambia ametoka kwa fundi na begi. Labda umuulize wewe.
Haya bibi wewe, ulikuwa wapi? Ni kwa huyo huyo fundi au na mambo mengine? Naongea na wewe hapo. Kwani mimi sijajua huyu kiziwi tangia huko mlikotoka au kiziwi kila siku au kiziwi unaanzia hapa?
Hana ukiziwi yoyote, jeuli tu msichana.
Sasa imekuwaje njia nzima afike hapa ndo kiziwi shu? Imekuwaje?
Ndo pa kumuuliza.
Nakuuliza wewe ulikuwa uko wapi ili wenzetu tupate kujua? Manake bosi wako amefika hapa, amesema muondoka nyumbani bila kuaga. Ndio mimi nafanya kukuuliza ulikuwa uko wapi mwenzangu? Mimi nakuuliza wewe swali, ulikuwa uko wapi? Mimi afu nikiongea na wewe afu kuleta dharau, mambo ya dharau dharau mimi sipendi. Ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa kwa fundi.
Kwa fundi. Yaani kwa fundi wewe umeenda na begi zima la nguo. Sijawahi kuona mafundi yao mimi wa kumuita mtu aende akapimishe nguo na mabegi yote ya ndani kwenda nayo kwa fundi. Hivyo mtoto wewe ni mtoto gani ambao una fadhila wewe? Mama wa watu kila anachokufanyia kwako wewe ni kibaya.
Biaja, naomba niombee msamaha.
Mimi nikuombea msamaha. Yaani kote huko ulikopita umeshindwa kumwomba wewe mwenyewe msamaha mpaka unaingia hapa. Sasa hivi mimi ndo nikuombee msamaha. Wewe mbona wewe una shukrani kama askari wa motoni wewe? Mbona ufadhiliki wewe? Kila jambo utakalofanyia kwako wewe ni baya. Unamtesa mama watu kila siku mashtaka, kila siku unakuja kuleta mashtaka kwako wewe. Tena ninapoongea na wewe naomba wewe. Naongea na wewe naomba uinue mdomo wako.
Muulize msamaha gani anautaka leo. Siku zote aniombi msamaha, yote anamtendea aniombi msamaha. Japo mimi namtendea mema. Leo anaomba msamaha gani kwako?
Sikiliza nikwambie bibi wewe, naona wewe hapa kama pamekushinda kwa huyu mama wa watu. Fadhila zote amekuonyesha yeye. Mapenzi yote amekuonyesha. Unachokitaka wewe ndo anachokufanyia. Lakini wewe umeshindwa kumuonesha hata yale mapenzi ya kinafiki. Unamfanyia mauzauza mama watu kila kukicha mashitaka. Mimi nishachoka pia mashitaka yako kwa wewe. Kwa hiyo naomba bibi wewe, kesho safari hapa ya kupanganyika, safari ya kwenu.
Biaja, usifanye hivyo, niombee msamaha.
Hebu bwana wewe usinishike mimi. Hebu mimi sitaki mimi. Sitaki.
Usinifanye hivyo, niombee msamaha.
Si nilikuwa nakuuliza maswali yangu hapo najitia ukiziwa usiokuwa nao wewe.
Sikiliza Biaja, hata akijiliza mimi simtaki tena.
Yeah.
Sihitaji msamaha, sihitaji cha nini. Ndio maana nimemleta kwako, simuhitaji tena. Basi nimeshindwa mimi. Na sihitaji tena msichana hapa unaponiona.
Sasa jamaa.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.